Tunahitaji utulivu kidogo wa kumzungumzia Yao Yao Kouassi, yule kijana aliyetoa hapa nchini. Hakuna kelele zilizotokea alipotambulishwa. Kila mmoja alimtazama kwa umbile lake na kusema, mbona ni mfupi kama wachezaji wetu? Lakini alipokanyaga uwanjani, historia ilibadilika ghafla. Akawa ni mchezaji akipanda ni majanga, akishuka upiti. Akatukumbusha kwamba ufupi si tatizo, ila ufundi ndicho kitu kinachohitajika. Yao Yao Kouassi alimpelekea ujumbe mzito Shomari Kibwana na kumwambia, kazini kwako kuna kazi. Kisha nyakati za giza zikaja. Yao Yao Kouassi akaumia zaidi ya msimu mzima, akuonekana akiwa na timu. Wasiwasi ukaanza kutanda kwa kila mmoja akijiuliza, atarejea akiwa bora kama zamani? Swali hilo lilihitaji majibu ya moja kwa moja uwanjani. Mwishoni mwa msimu uliopita, Yao Yao Kouassi alianza kupata nafasi. Taratibu akaanza kuonyesha bado ni yule yule, lakini watu walikuwa na vipimo vyao tayari vichwani. Wakasema ndiyo amerejea, lakini bado hatujampata. Kisha mwaka ukapinduka, ikawa mchana ikawa usiku, yakawa masika ikawa kiangazi. Filimbi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilipopulizwa, Yao Yao Kouassi tayari alikuwa amesimama kama jeshi kamili kwa ajili ya vita. Alivyotambulishwa tu Manqoba Mngqithi akaja na filosofia ambayo inaendana na kila anachokihitaji. Yao Yao Kouassi sasa hajitambulishi tu, ila ninyi mnamuimba. Mechi tatu, kiwango chake ni cha tofauti, anashindwa kueleweka, ni beki, ni kiungo, ni winga mshambuliaji. Akipanda bado ni majanga na akishuka bado upiti. Mashabiki wa Young Africans wanasema mcheza kwao tuzua, na maokoto yakawa juu yake, huku yeye akisema,
Kama jeshi. J'espère que vous allez bien, mon frère.
Ouais, je vais bien. Asante sana, Wananchi. We win the game. We are happy. You come here to support.
natumai unaendelea vizuri. Ninaendelea vizuri sana, asante sana. Tumeshinda mchezo na tunafurahi kuwa wamekuja hapa kutuunga mkono kila mara.
Quelle performance aujourd'hui. Leo umecheza vizuri sana Yao. You have played a very good game today.
Asanteni sana. Umecheza mchezo mzuri sana. Siri yako ni nini? Siri?
What's the secret?
Hakuna siri. Kila wakati unapotaka kushinda na unapokuwa na mtazamo wa kufanya kila uwezalo kwa ajili ya timu, naamini utafanya kila kitu vizuri sana.
The secret. No secret. Every time when you want to win, when you have the mentality to do your best for the team, I think you do everything good.
Kwa hiyo sasa tunapaswa kuendelea kufanya kazi, kusukumwa na kuboresha kila wakati.
So now we have to work, we have to push, we have to, yeah, improve every time.
Asante sana. Una ujumbe gani kwa wananchi? Ujumbe wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kutusukuma na kuendelea kuiunga
So asante again.
What is your message to
mkono timu yao. Tunafurahishwa sana wanapokuja kwa namna hii.
Message for Wananchi is like,
Tunapata furaha tunapoweza kuwapa furaha na kuridhika kupatia matokeo tunayopatia.
tell them to continue to push, to support the team, and we are happy when you come like that.
Leo umepokea kiasi kikubwa sana cha fedha, utakifanya nini? Ndio, nimepokea kiasi kikubwa sana cha fedha na nimepokea fedha hizo, ninafikiri ndugu yangu Pacome.
You are happy when you give you satisfaction.
Kwa hiyo leo nitashirikiana naye kwa sababu hakucheza mchezo huo.
Satisfaction? Kuridhika.
Hivyo shukrani ninayoitoa kwa wananchi si kwa ajili yangu pekee, bali kwa ajili ya timu nzima
Yeah, like you have received a lot of money today. So what's up?
Yeah, I received a lot of money, and then when I take the money, I think about my brother Pacome.
na Pacome pia. Asante sana. Huyu ni Yao Yao Kouassi akimaanisha kwamba fedha alizozipata si za kwake peke yake, atashirikiana na Pacome Zouzoua.
So today I will share with him because today he don't play.
What a player, what a roho.
Asante Wananchi, not only for me, for the team and Pacome.
Ni mchezaji pekee mwenye roho nzuri pengine
Asante.
Asante sana.
kuwahi kushuhudiwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Wananchi hao wanasema.
Mwendo mdundo aombewe tu, wachawi wasimpate. Mimi naitwa Almachius Kanyasi. Lakini na wewe pia unaweza ukashinda kama Yao Yao Kouassi, ukachukua mikwanja yako mingi zaidi uwezavyo. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza link niliyokuwekea pale juu. Tuendelee kumpiga mwindi. Mkakati ni ule ule, kutengeneza milioni 5 ndani ya siku 5 pekee. Huku kuna odds za kibabe. Hizi ni odds za uhakika, lakini option zetu ni nzuri na zina uhakika ndani yake. Odds kama foul through win, VAR itumike ama isitumike, shots on target, offside, possession, ball possession, substitution, shoot toward the goal, medical team kuingia uwanjani ama la. Zote hizi zinatusaidia sisi kushinda kiwepesi zaidi. Unasubiri nini?